Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada ya kwanza ya mwezi wa 4 2024. Mwezi huu ukamwone Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Mwezi huu ukawa ni mwezi wako wa baraka na amani. Mwezi huu ukawa ni mwezi wako wa ushindi kweli kweli. Mwezi huu ukawa ni mwezi wako wa experience na Roho Mtakatifu. Mwezi huu ninatangaza wakikujia kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Ninatamka mwezi huu mlango mmoja unapofungwa saba ikafunguliwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwezi huu Mungu akufanye kuzaa sana na ukawe na nguvu zaidi kuliko adui zako. Nenda kashinde mwezi huu, nenda kapate faida mwezi huu, nenda kapate mema mwezi huu, nenda kafaulu mwezi huu. Mwezi huu wa 4 pasiwepo na chochote cha kukushinda katika jina kuu la Yesu Kristo. Mtu fulani sema amen.
Amen.
Nisaidie kumtakia jirani kulia na kushoto, mwambie heri ya mwezi mpya, heri ya mwezi wa 4. Mwambie jirani heri ya mwezi mpya na heri ya mwezi wa 4. Mwezi huu ni mwezi wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Na mwezi huu hapa The Covenant Place ni mwezi wetu wa maono kwa ajili ya kwenda juu. Vision for the above only. Mwambie jirani yako vision for above only. Na unahitaji maono kuwa juu tu. Unahitaji kuona. Unahitaji maono ili kufika juu na kubaki juu. Ni swala moja kufika juu na ni swala jingine kabisa wewe kubaki juu. Naomba ufahamu ya kwamba nguvu zinazowashambulia watu walio juu ni nyingi kuliko zinazowashambulia watu wakiwa chini. Anytime unapokuwa juu, umekuwa ni attraction ya shetani. Umekuwa ni kivutio cha adui. Now you need vision to go up, to go to your above, and you need vision to remain there. Bila maono unaweza kufika leo juu na kurudi kesho. Kuna mji fulani hapa Tanzania unaitwa mja leo mwondoka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na bila maono utakuja leo utaondoka kesho. Ni watu wenye maono ndio wanakuja leo, then 30 years to come they are there. Ni watu wenye maono ndio wanaoanza jambo leo na miaka 40 ijayo wako wanafanya kile walichokianza. Kusikiliza my friend, kufika mahali ni rahisi, lakini kubaki mahali ulipofika sio jambo rahisi. Unahitaji vision. Mwambie jirani unahitaji maono kufika leo na kutoondoka kesho. Mwambie jirani unahitaji maono kufika juu na kubaki juu. Nasikiliza, kwa kadiri ya mpango wa Mungu, Mungu amekukusudia wewe kwamba uwe juu na uwe juu tu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13 anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa na hautakuwa mkia. So kumbe kufanya kuwa kichwa ni jambo la Mungu. Asema, and God will make you the head and not the tail, and thou shalt be above only. Mtu fulani anasema above only. Sema tena above only. Sema tena above only. And thou shalt not be beneath. Kwa nini? Asema, if thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command thee this day to observe and to do them. Manake ni kwamba kuna kanuni, kuna sheria ambazo ninakupatia. Hizo sheria ukizifanyia kazi hutabaki chini. Na Kusudi la Mungu kwa habari yako na habari yangu ni sisi kuwa juu tu. Mwambie jirani yako juu tu. Mwambie jirani juu tu. Na kwenye kitabu cha Mithali 4:18 anasema njia ya mwenye haki. Mithali 4:18 anasema njia ya mwenye haki ni nini? Ni kama nuru ing'aayo, inayo ikizidi kung'aa na kung'aa hata mchana mkamilifu. Manake ni kwamba Mungu ametukusudia sisi tuendelee kung'aa. Wanaokungojea ushuke chini watakungojea milele na watakaa bila kelele katika jina kuu la Yesu Kristo. Wanaokungojea wewe ushuke. Siku moja kuna mtu mmoja alitumwa na Ahabu akamwambia Eliya, mtu wa Mungu, shuka huku chini. Sikiliza my friend, juu ni kutamu. Mwambie jirani yako juu ni kutamu. Sema tena, juu ni kuzuri. Na ndio maana sikilizeni, sikiliza mpendwa. Vision is for leaders. Naombeni kila mmoja wa kanisa hili, kila aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa kuwa leader, amezaliwa kuwa kiongozi. Ni wachache wanaotambua hilo. Sio kwamba uwezo upo ndani, uwezo upo. Kila mtu aliyeumbwa Mungu alimwambia aende aka administer the world. Aende akautawale ulimwengu, akauongoze. So ndani yako there is leadership potentials. Kuna uwezo wa uongozi ndani. Wachache wanatambua, na wanaotambua wanaishi maisha mazuri. Juu ni kuzuri. Ahabu alimwambia shuka. Eliya akasema, hey, nishuke huku kweli, huku juu? Mwambie jirani yako juu ni kuzuri. Akasema kama kweli mimi ni mtu wa Mungu, ushuke moto. Ushuke moto. Yeyote anayetaka na anayepanga kushuka kwako, kinachotakiwa kuwashukia ni nini? Sema fire. Aha. So yeyote anayepanga we ushuke, mtumie moto. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila tabia, kila mwenendo, kila mahusiano, kila watu wa gizani wanaopambana mimi nishuke chini, ninawatumia moto katika jina la Yesu.
Kila watu wa gizani wanaopanga mimi nishuke chini, ninawatumia moto katika jina la Yesu.
Ninawatumia moto katika jina la Yesu.
Ninawatumia moto katika jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Na akasema kama kweli mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke. Watu wa studio tafadhali. Moto ushuke. Go there. Moto ushuke na wateketeze kikosi cha watu 50. Moto na ushuke. Manake ni nini? Manake ni kwamba Mungu amekukusudia wewe ubaki kuwa juu tu. Mwambie jirani yako juu tu. Mwambie jirani, Mungu amenikusudia kuwa mtu wa juu tu. Sema sijakusudiwa kuwa mtu wa chini. Nimekusudiwa kuwa mtu wa juu. Sema nimekusudiwa kuwa mtu wa juu. Nasikiliza, kinachowaweka watu juu na kinachowabakisha watu juu ni maono, vision. Kila mara unapoanza kutenda kwa maono, uko safarini kwenda juu. Na ukikaa juu, umekaa. Vision will take you above and vision will sustain you in your above realms. Kinachowashusha watu chini ni lack of vision. Na kinachowabakisha watu juu ni maono. Watu wengi wamefanikiwa leo na kesho wamefilisika, si kwa sababu shetani ana nguvu sana, no. Ni kwa sababu wamekosa maono. Maono yatamuondoa mtu kwenye kiwango cha chini anytime, any day. Maono. Maisha yanaanza kupata mwendo mtu anapoanza kwenda kwa maono. Maisha yanaanza kuwa mazuri mtu anapoanza kutenda kwa maono. Sikiliza hili. Mwezi wa tatu tumezungumza sana kwa habari ya msaada. Sikiliza hili. Mungu hasaidii watu wasio na maono. Powerful statement. Mungu hasaidiagi watu wasio na maono. Je, ni kwa nini? Anytime Mungu akitusaidia bila maono tutafuja msaada.
God helps those that has vision. Why? Kwa sababu anytime unapotembea kwa maono, unatembea na kitu kizito kuliko uwezo wako. Na ndio maana unahitaji msaada wa Bwana. Unahitaji msaada wake. Sikiliza, kinachovutia Mungu akusaidie ni maono. Mungu akimwona mtu ameanza kudrive vision, anavutiwa kumsaidia. Kiuhalisi, vision inahitaji provision. Provision. Na provision is a compound word. Kuna pro and vision. So provision comes to support the vision. Without the vision, there is no need for God to provide you. Mungu wetu anaitwa Jehovah Jireh, our provider. But this provider, he provides the visions. He supports the vision. We anza tu kutembea kwa maono na uanze kuona Mungu atakavyokusaidia. Maono yanavutia msaada kutoka kwa Mungu. Ukimwona mtu amesaidiwa, ujue kwamba kuna kitu amekiona, ameanza kukifanyia kazi. Kuna jambo ameliona na ameanza kulifanyia kazi. Kuna vitu ameviona na ameanza kuvifanyia kazi. Kuna kitu anakimbiza na ameanza kukifanyia kazi. Na kuombea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie kutembea kwa maono. Naomba nisikie ameni kwa mtu fulani. Na jioni leo tuangalie kwa kifupi sana umuhimu na njia ya maono. Umuhimu na njia, the importance and the way of vision. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu, then the way of the vision. Namna gani maono hufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu. Na kwa nini maono ni muhimu? Namba moja, maono huyapa maisha uzuri. Vision gives your life beauty. Maono huyapendezesha maisha. Mwambie jirani yako, maono huyapendezesha maisha. Maono huyapendezesha maisha. Life is the beauty to life. Sorry, vision is the beauty to life. What beautifies life is the vision. Anytime you walk with vision, your life is beautified. Maisha yako yanaanza kuwa mazuri na yanaanza kuvutia. Maisha yanakosa uzuri yanapokosa maono. Maisha yanakosa uzuri yanapokosa maono. Tuangalie siku ya Ijumaa, maono ni kitu gani? Maono ni kugundua suluhisho uliloumbwa kusuluhisha. Vision is the discovery of solutions you have created to offer. Maono ni kujigundua kwamba umeumbwa kuleta suluhisho gani. Naomba niseme hivi wakati huu, kila mtu ameumbwa kumfaidia mtu mwingine, kufaidia kizazi alicho nacho, kufaidia majira yaliyopo. Every man is created as a solution. Kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa kuwa mzigo duniani. No. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 asema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, na mimi nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia mstari wa 6 na mstari wa 7. Angalia verse 6, asema ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Kuna mambo hutayaweza mpaka umeanza kutembea katika maono, mpaka umeanza kugundua suluhisho Uliotumwa kulileta duniani. There are things you will never know. My daughters, my sons. Kuna ofisi hutaweza kuingia mpaka maono yamekupeleka. Kuna watu hutakutana nao mpaka maono yametangulia mbele. Sikiliza my friend, kuna watu tusingewajua Tanzania hii kama sio kwa maono yao. Kama sio kwa maono yao. Kuna watu tusingewajua, tusingewafahamu isipokuwa kwa maono yao. Angalia mstari wa 7. Anasema lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Angalia mstari wa 8. Angalia, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana wa majeshi. Kuna vitu utaviweza mpaka umegundua kusudi lako. Maono ni kugundua kusudi la kuumbwa kwako. My friend, ukuumbwa kwa bahati mbaya, ukuumbwa by mistakes. Wewe sio tukio la bahati mbaya duniani. Uko duniani kwa kusudi maalum. Now, maono ni kugundua hilo kusudi. Maono ni kugundua kwamba dunia hii mimi ni nuru. Mimi sio giza, mimi ni nuru. Yesu anasema maadamu niko duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Maono ni kugundua hilo kwamba maadamu nipo kwenye darasa fulani, I am the light of that class. Maadamu nipo kwenye ofisi fulani ya serikali, I am the light of that class. Asema Adam, as long as I'm on the world, I'm the light of the world. I'm the light. Sema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yohana 9 mstari wa 5 asema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nani? Ni nuru ya ulimwengu. Alisema pia maono ni kugundua Mungu amesema nini kwa habari yako. Maono ni kufunuliwa neno juu yako. So chochote neno kilichozungumza ni maono yako. Maono sio ndoto za usiku. Maono ni ndoto za mchana. Maono ni uwezo wa kuliona neno ukiwa hujalala usingizi. Vision is the ability to see the reality of the world. Mungu amesemaje kwa habari yako? Wewe ni mboni ya jicho langu. Mungu amesemaje kwa habari yako? Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Ulimwengu unakosa ladha bila wewe. So kumbe mimi nisipokwenda front line, hii hapa mahali panakosa ladha. Mimi nisiposimama na hili kanisa, kuna ladha yangu ambayo nitaikosesha hili kanisa. I am the test of the church. I'm the test of the family. I am the test of my class. I am the test of my generation. Mimi ni ladha ya kizazi changu. Mimi ni la. Sikiliza Wakristo wenzangu, hatuifanyii nchi vyema kwa sisi kukaa backbenchers. No. Hapa naye mnalalamika wanakula rushwa, nchi haiendi. Haiendi kwa sababu umekaa nyuma. Let us go in front. We are the light of this world. Sisi ni nuru. Kuna namna umeumbwa kuleta suluhisho Tanzania. Kuna namna umeumbwa kuleta suluhisho kanisani. Kuna namna ashatema marakataya. Kuna namna umeumbwa kuleta badiliko Afrika. Kuna namna umeumbwa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, hautaondoka duniani mpaka Afrika imeonja testi yako katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe na matukae. Sikiliza. Sikiliza. Vision is the ability to see the world at its reality. Ni uwezo wa kuliona neno katika uhalisi wake, kwamba neno limekuingia na kisha limekusimamisha. Asema aliposema nami sikusikia tu sauti. Ezekieli 2 mstari wa 2. Anasema roho ikaniingia.
Akanisimamisha kwa miguu yangu, nami nikamsikia aliyesema nami. There's a way the word comes to you na linakuamulia matendo. Neno nakuja kwako na linakuamulia matendo. Na maono. Now, ukishajua haya maono, maono yanaleta uzuri wa maisha. Maono yanapendezesha maisha. Maisha yanaishia kuwa mazuri ukiwa na maono. Mkristo asiye na maono hapendezi. Sasa kumwambia jirani yako, Mkristo asiye na maono hapendezi kabisa. Mkristo asiye na maono, mwambie jirani, hapendezi. Unajua ni kwa nini? Atakuwa ni mtu asiyejiamini. Vision gives you confidence. Maono yanakupatia confidence. Kwa nini? Maono yanaona zaidi ya kinachoonekana. Thank you Holy Spirit. Maono yanaona zaidi ya kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni uwezo wa kuona zaidi. Uko wapi leo na nini unaona? Je, unaona yanayokuzunguka au unaona alichokuambia Bwana? Mungu alimwambia Yeremia, baada ya kumwambia haya yote, sasa unaona nini? Yeremia, unaona nini? Unaona kutoweza kuongea au unaona uwezesho uliokupatia kuzungumza? Unaona nini Yeremia? Unaona watu wakikushinda au unaona mimi niko pamoja na wewe? What do you see? Nikasema maono ni uwezo wa kuona kutoka ndani. Maono. Sikiliza, mwanadamu ana macho aina mbili. Ana macho haya yanaonekana, ambayo unaweza kuyatoboa. Kuna macho ya ndani. Maono ni uwezo wa kuona kutoka ndani. Sikiliza, macho ya nje yanaangalia, macho ya ndani yanaona. Na naona maandiko yanasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7, 23 verse 7, asema aonavyo mtu moyoni mwake. Kumbe moyo wako na macho. Moyo wako na macho. Moyo wako na macho. Sikiliza, wengi tumeshughulika sana macho yetu ya nje. Macho yangu yamepoteza uwezo wa kuona. My friend, huku nje anapoteza tu kuona, lakini macho ya ndani huwa hayapotezagi uwezo wa kuona. Kazi yako ni kuyachochea tu. Unayo macho nani? Na maono ni uwezo wa kuona kupitia macho yako ya ndani. Maono ni uwezo wa kutazama vitu, kuangalia mambo kwa macho yako ya ndani. Inawezekana kabisa leo huna uwezo hata kujilisha, but what do you see from this world? Hii neno nakwambia nini? Hey, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hapata kuwa aliye tasa wala maskini katikati yenu. Hapata kuwa na aliye maskini katikati yenu. Maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. So kumbe nguvu imekwisha achiliwa. Wewe kazi yako tu ni kumkumbuka. Shida sio nguvu, shida ni wewe kumkumbuka. Asema kwa maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. That is settled. Kazi yako ni kuona na kuanza kufanyia kazi. Vision. Bwana asifiwe. Now, unapoanza kuona haya, nini matokeo yake? Maisha yanaanza kuwa na uzuri. Mkristo mwenye maono anapendeza kuliko Mkristo asiye na maono. Mkristo anayetembea kwa visions anapendeza zaidi kuliko Mkristo asiye na maono. Mkristo asiye na maono, kila mmoja anaweza kumdiscourage. Unajua kwenye dunia hii Yesu anasema kwamba kuna dhiki nyingi, kuna watu wengi, kila mmoja na maoni yake. Mkristo mwenye maono ni Mkristo anayejua nini cha kusikiliza na nini cha kutosikiliza. Ni Mkristo anayejua nini cha kusimama nacho na nini cha kutosimama nacho. Maono yanakupatia ujasiri ambao huo unakuletea uzuri. Anasema kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza, mojawapo ni simba. Kwa nini simba? Anasema kwamba simba ni jasiri wala haogopi chochote. Mkristo mwenye maono haogopi.
Kristo mwenye maono ni jasiri, na ujasiri unaleta uzuri kwenye maisha. Ujasiri unakufanya upendeze. Maono yanakufanya uwe na uzuri fulani. Dunia ilikosaga umbo. Wangapi tunakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza? Dunia haikuwa na umbo, haikuwa na sura, haikuwa na chochote cha kupendeza. Angalia kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Asema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Angalia mstari wa pili. Asema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Mstari wa tatu asema na Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mungu akasema, God gave vision to the earth, and after the vision came the beauty of the earth. Dunia ilikuwa haina sura kwa sababu haikuwa na maono. No one gave it a vision. Anza kuipatia biashara yako maono na utaanza kuona uzuri wa biashara. Unajua kwa nini biashara yako imekusumbua? Haina vision. Faida ikiwa 200,000, unafunga siku tatu, naenda kupumzika. Wapi? Zanzibar. 200,000 Zanzibar. Na ndio maana unakuwa Zanzibar hata nauli ya kumalizia siku ya tatu ya chumba huna. So unapiga simu, naomba nikopeshe 150,000 tena, unakopa, then huna nauli ya kurudi. Why? No vision. So biashara inaanza kuhangaika kwa sababu haina maono. Wachungaji unaanza kuwasumbua kwa sababu huna maono. Hivi unajua kwamba Mkristo mwenye maono anapendeza jamani? I tell you, mambo yake ameyapanga hivi. Ada Januari ameanza kuifikiria toka Septemba. Ameanza kuweka pembeni kwamba Januari kuna ada. Lakini muangalie mtu ambaye hana maono. Kila msiba yeye nakuja. Nakuja. Kila msiba, kila sherehe, yani yeye safari za kijijini ni kila mwezi. Fika mwezi wa kwanza, jamani, baba naomba niombee. Nini? Sina ada watoto. Mimi sijui Mungu ameniacha. Mungu hakukuacha. Wewe umeacha kutembea katika maono. Vision will give you beauty in life. Mkristo anayetembea kwa maono habugudhi watu. Alicho nacho kinatosha. Mkristo mwenye maono asumbui watu kwa sababu alicho nacho kwa wakati kinatosha kwa wakati. Mkristo asiye na maono ni tabu kwenye jamii, ni tabu kwenye familia, ni tabu kwenye kanisa. Atambugudhi kila mtu, atamkopa kila mtu, atamwazima kila mtu. Unajua inapofika wakati ambapo bwana mwenye nyumba unamkopa msichana wa kazi ambaye umempatia mshahara, ni dalili wazi kabisa kwamba hujielewi. Matatizo. Pesa uliyompatia mwenzio ameitunza, wewe hujaweza kuitunza. Maono yatakusaidia kutunza kipato. Maono yatakusaidia kujua namna ya kuzalisha 100,000 uliyopata. Sikiliza hili. Pesa haipo kwa ajili ya matumizi. Money is for investment. And the profit you get from the investment is what you do it for consumption. Anytime tunapoanza kula fedha ambayo ilitakiwa kuwa ni investment, tunakula mbegu. Mkulima kala mbegu, anataka atue kwa njaa. Anytime unapokula mbegu, wewe unataka kuliwa taifa kwa njaa. Kwenye kila ulicho nacho kuna mbegu na kuna nini? Kuna mkate, sawa? Kuna mbegu na mkate. Mbegu ni kwa ajili ya kupanda, mkate ni kwa ajili ya kula. Isaya 55 mstari wa 10 na 11 asema awapae mbegu, asema ili apate kumpa mbegu apandaye na mkate alaye. Now, mara nyingi tumeharibu mipango kwa sababu ya kukosa maono. Vision itakusaidia kuishi maisha mazuri. Kwenye Mithali Mhubiri sura 10 mstari wa 7.
Mhubiri sura ya 11 tafadhali. Mhubiri 11 mstari wa 7. Asema kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza kufanya nini? Kutazama jua. Ni mwanga. Mwanga ni mtamu, na pia ni jambo zuri kupata mwanga kwenye ufahamu wako. Unapopata mwanga, maisha yako yanaongezeka uzuri. Ndio maana ukikaa karibu na watu wenye maono, kila kitu kwao ni kizuri. Everything is good. Kwa nini? Maono yanafanya mambo mabaya yawe mazuri, kwa sababu maono yatakupatia utaratibu, nini cha kufanya na nini cha kutofanya. Maono yatakupatia mwelekeo, na hivyo utafika kwa wakati mahali unakoenda. Maono yatakupatia hata watu wa kuzungumza nao. Mtu mwenye maono sio kila mtu rafiki yake. Mtu mwenye maono sio kila nguo ni yake ya kuvaa. Mtu mwenye maono sio kila neno la kuzungumza. Watu wenye maono they are too choosy. Ni wachaguzi mno. Wanachagua cha kuzungumza, wanachagua hata chakula. Mtu ambaye hana maono, kila kitu yeye ni sawa. Unakuja soda gani? Yoyote ile inayopatikana. Chakula gani unakipenda? Chochote kile kinachopatikana. Maandazi au chapati, vyote. Mtu asiye na maono, yeye kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni asubuhi, mchana, jioni kula. Vision itakuchagulia hata muda wa kula. Unajua? Watu wenye maono hata muda wa kula itakuchagulia maono. Maono yatakuchagulia hata nini cha kula na nini cha kutokula. Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani sema, Baba, nijalie kuishi kwa maono. Nijalie kuishi kwa maono katika jina la Yesu. Namba mbili, nini umuhimu wa maono? Namba mbili, maono huyapa maisha umaana. Vision gives your life a meaning. Life is meaningless without vision. Maisha yanakosa umaana bila maono. Ni maono ndiyo yanayomfanya mtu awe na umuhimu kwenye maisha. Life is meaningless without vision. Kukosa maono ni kukosa umaana kwenye maisha. Mkristo mwenye maono, maisha yake yanakuwa na maana. Kwa nini anafanya anachokifanya? Kila alichonacho kina maana. Ana reason kwa kila alichonacho. Why are you existing? Why? Kwa nini uko duniani? Vision will ask you to answer that question. Kwa nini uko Dodoma? Why are you at the covenant place? Unajua ni kukosa maono ndiko kunakomfanya mtu kitu kidogo tu akwazike, kidogo tu ahame kanisa, kidogo tu asuse. Watu ambao hawana maono ni watu ambao ni wepesi sana kususa vitu, kwa sababu they have nothing they are living for. Hawana kinacho wa establish mahali. Hakuna. Wao kinacho establish mahali ni hali nzuri ya hewa na mazingira mazuri ya kanisa. Mguse kidogo. Ah! Why? No vision. Watu wenye maono, na ndio maana kinachokufanya uendelee kwenda kwenye hiyo shule ni maono. Shule utachapwa fimbo, utapata adhabu, utanyimwa chakula, utaomana, lakini bado utaendelea kwenda kwenye hiyo shule. Utapata sapu, utasapua, bado utaendelea. Kwani usiache? Kwamba hii shule nafikiri kwamba Mungu hataki niwe hapa. No vision. Kwamba upo kwenye hicho chuo kumaliza. Lakini watu wengi hapo kanisani leo no vision at all. Mahali popote Ambapo ni nchi yako ya ahadi kuna majitu. In your promised land there are giants. Kuna wana wa Nefili. Kuna watu ambao ni warefu kuliko wewe, ambao kazi yao ni kukudiscourage usiendelee. Ukiwa na kamoyo kadogo, ukiwa na moyo ambao huna maono, huwezi kukaa muda mrefu. Kulikuwa na watu 12 waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Maandiko yanatuambia watu 10 kati yao walikuwa na kamoyo kadogo, walikuwa wana vision, hawakuweza kuona kile ambacho Musa alikiona. Waliambiwa waende wakaiangalie nchi, wao wakaenda kuangalia majitu. Waliwaambia uende wakachume dhabibu waje nazo waone mazao ya kule, wao wakaona jinsi ambavyo wao ni mbilikimo na majitu ni majitu. Maono yatakufanya uone, ujione mkubwa kuliko hali unayoendelea nayo. Vision. So maono yatakupatia umaana wa kuishi kwako. Hutaishi kwa kubahatisha bahatisha. Hutaishi kwa sababu mazingira yanakutaka. No, utaishi kwa sababu imekusudiwa, imekupasa. Yesu alikuwa ni mtu ambaye always aishi tu kwa mazingira, anaishi kwa sababu kuna divine leading in his heart. Kitabu cha Yohana sura 4, maandiko yanasema kwamba ilimpasa Yesu apite katikati ya Samaria. Ilimpasa Yesu apite katikati ya Samaria. Asema na huko akakutana na mwanamke. Akakutana na mwanamke. Asema kwa maana ilimpasa, asema ilimpasa Yesu apite katikati ya Samaria. Mstari wa sura 4 anasema kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kwamba Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana, lakini mwenyewe hakubatiza, aliacha Uyahudi akaenda tena mpaka Galilaya. Mstari wa 4 tusome tafadhali. Verse 4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Alikuwa hana budi. Na, nipatie King James and then nipatie NLT. Alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Asema and he must needs go through Samaria. Maono ni kile kitu ambacho kinakulazimu kufanya. Aufanye kwa sababu unataka, inakulazimu. Asema and he had to go, he had to go through Samaria on the way. It was a must for him to go through Samaria. Kwenye maisha yako na kwenye mpango wa Mungu juu ya maisha yako, imekupasa kupitia the covenant place. Vision is a big mind. Mtu mwenye maono na akili kubwa. Mtu ambaye hana maono na akili ndogo. Unanisikiliza? Mtu mwenye maono ana akili kubwa. Mtu ambaye hana maono ana akili ndogo. So mtu mwenye maono utamjua kwenye maneno yake, na mtu ambaye hana maono utamuelewa pia kwenye maneno yake. Mtu akizungumza unajua kabisa hapa hamna kitu, hamna maono, kwa hiyo hakuna akili. Maono yanakupatia akili kujua namna ya kwenda na kujua vipi namna ya kufika. Na kuombea siku ya leo maisha yako yakiwa na maana katika jina la Yesu. Maisha yako yakiwa na maana katika jina la Yesu. Napozungumzia maono hapa maisha maana, namaanisha kwamba uko hapo kutimiza nini? What are you there? Why? What are you there to achieve? Uko hapo kutimiza nini? You are living to achieve what? Kwa nini uko unasoma? Why unasoma somo unalolisoma? Kwa nini upo kanisani? You are in the church to achieve what? You are in the university to achieve what? You are a pastor to achieve what? Uko hapo kutimiza nini?
Tatizo kubwa la watu leo ni kukosa maono. Hajui yupo kutimiza nini. Unakula ili upate nini? Usiye tu ili kushiba. Unakula ili upate nini? Nini ambacho unatamani kuwa nacho? Okay, unakula usiku ugali, wali, mafuta mafuta. What do you want to achieve? Maono yatakupatia, yatakuuliza maswali, unataka nini? Yatakuletea umaana wa kila tendo utakalolifanya. Namba 3, nini faida za maono au nini umuhimu wa maono? Maono yatakupatia mwendo kwenye maisha. Yatakupatia nini? Maono yatakupatia nini? Kutaka kusema yatakupatia kasi. Maono yatakupatia kasi. Watu wa maono ni watu wanaokimbia. Vision will give you speed. Vision is for the runners. Maono yatakupatia mwendo. Habakuki 2 mstari wa kwanza na wa pili. Habakuki sura 2 mstari wa kwanza na wa pili. Asema nami nitasimama katika zamu yangu. Kila mmoja ana zamu yake. Ukitaka maisha yawe na maana, lazima ujue zamu yako. Zamu ya kujitambua, zamu ya kujiuliza, zamu ya kuacha kulaumu watu, kulaumu kanisa, kulaumu mtumishi wa Mungu, zamu ya kuanza kujiuliza mwenyewe, what is my mistakes? Niko hapa kwa sababu gani? Katika hili mimi nimechangia nini? Anasema nami nitasimama katika zamu yangu. Kila mmoja ana zamu yake. Kuna kipindi ambacho unaweza usielewe mambo, lakini kuna kipindi utaelewa tu. Na pale unapoelewa ndio zamu yako. That is your turn. That is your turn. Anasema nitajiweka juu ya mnara. Kwenye zamu yake hiyo, ameamua kwenda kwenye mnara. Anasema nitaangalia ili nione atakaloniambia Bwana. Kila mmoja na zamu yake. Kwenye maisha haya usipite maisha yote bila kuwa na zamu yako ya maisha. Zamu yako ya maisha ni ile wakati ambao unakaa chini na kumuuliza Mungu, umeniumba kufanya nini? Who am I? Nataka nijue kipande changu cha maisha. Nataka nielewe. Nimezunguka, nimekwenda bila a clear vision. I want a clear vision. Nimekuwa nikilaumu watu mno, but what is my part? Mimi nachangia nini? Zamu yako. Zamu ya kukata mti, zamu ya kufanya maamuzi. Kwamba pamoja kwamba huku kuna opportunity, huku kuna opportunity, lakini Mungu anataka nisikie toka kwako. What is my part? Where is my right place to be? Zamu. Anasema kwenye hiyo zamu kuna kipindi itabidi upande mlimani. Kuna kipindi itabidi ufunge, umuulize Mungu, what do you say? Kuna kipindi ambacho zamu zitakutaka kwenye chumba cha maombi, kwamba kipindi hiki nafunga siku 7, sio ili nifaulu mtihani, nataka nijue mapenzi ya Mungu kwa habari yangu. Nimechoka kubahatisha. Habakuki alichoka kubahatisha, akaamua kusimama katika zamu yake na kumuuliza Mungu, what have you me to do? What do you have me to do? Asema nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Angalia mstari wa pili. Na Bwana akaniambia akasema, usiniangalie tu, yaandike njozi, andika maono, ukayafanye yawe wazi sana katika vibao, ili yeye asomaye hayo maono apate kuisoma kama maji. Maandiko mengine yanasema kwamba ili yeye asomaye asome huku anakimbia. Vision is for the runners. Na ndio maana anytime unaanza kuyapata maono, unaanza kukimbia kwenye maisha. Maono yako inaweza kawa ni kuvalisha taifa.
Kiwanda cha mavazi. Kwamba mimi kipande changu. Unajua mara nyingi sana watu hatufahamu tu kwamba hiyo interest yako hiyo inaweza kuwa ni pointer to your vision. Hiyo interest yako. Hiyo kupenda kuvaa, kupenda smartness, kupenda mavazi, it might be your pointer to your vision. Na watu wengi wanadhani kwamba tu zile interest zao ni interest tu. No. Umewaweka watu mjini vya tosha. Kuna watu kila wiki lazima shone nguo mpya. Kila wiki. Kwani usitengeneze kiwanda mahali? Kuweka watu wanashona. Na wewe hela yako kila wiki ikawa sehemu ya kiwanda chako. Sehemu ya kiwanda chako. Put it there. Weka mashine, ita watu, kiwanda cha mavazi. I tell you, by 2 years, 3 years, ni kiwanda ambacho kimekuwa, kimeongezeka. Wengine yamkini ni chakula. Hiyo interest yako kupika chakula kizuri au kula chakula kizuri is a pointer to your vision. Andike maono, yaweke wazi kwenye vibao. By the time unaanza kuyafanyia kazi, utaanza kuona namna unavyokimbia kwenye maisha. Sikiliza, uruhusiwi kuwa na kasi kwenye maisha haya kama una maono. Bila maono utakuwa unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma. Lakini kwa maono, maandiko yanasema kwamba ili anayesoma asome huku anakimbia. Kwa nini? Vision is for the appointed time. Maono yana muda wake. So yanapoingizwa kwenye muda ni kama vile gurudumu linaanza kutembea, linaanza kutembea, linaanza kutembea. Sikiliza, haya maono yasingeona nuru yaliyopo sasa kama pasingekuwa na mtu wa kuyaingiza kwenye gurudumu, ya kuyaingiza kwenye gurudumu, ya kuanza kuyafanyia kazi. Anza ku run your vision before it is too late. Na kuombea kwa jina la Yesu, pokea neema ya kukimbia katika jina la Yesu. Maono yanakupatia moto. Vision fuels passion. Yanakupatia moto. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye fire, mwenye moto. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye shauku. Ukiona mtu hana shauku yoyote, muulize wewe una maono gani? Maono yatakupatia shauku. Mara zote utakuwa na hali mpya, kasi mpya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kiko mbele yako. Lakini kama kuna kitu unachokimbiza, you are too relaxed. Vision will give you passion. And that passion will provoke speed in life. Watu wenye maono ni watu wenye passion. Imagine mtu anajua kwamba anaelekea Dar es Salaam, na kule Dar es Salaam ana mkutano saa 4 kamili asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti sana mtu ambaye kwanza yuko hapa Dodoma na ajua na kuelekea, alafu akutana mtu fulani anamwambia twende Dar es Salaam. Twende Dar es Salaam bwana, twende. Gari yako sana mafuta, twende. Alafu anaenda Dar es Salaam. Kufanya nini Dar es Salaam? Twende tu tukaangalia maji. Twende tu. My friend, anatembea atafika Gairo atakaa kwanza. Ataagiza uji wa ulezi. Anatembea atafika Dumila. Ataona mahindi, mtu ndo anakata mahindi. Anasema, haya mahindi ya kuchoma. Nilisikia Dumila pana mahindi matamu. Naomba nichomee. Ikiwezekana mengine nichemshie. Naomba kiti mara moja nikae hapa. Kwa nini? Hana kitu Dar es Salaam. Lakini kwa mtu ambaye ana maono kwamba ni kikao saa 4, hataondoka hata saa 10, ataondoka saa 8 usiku hapo. Na utamuona hata barabarani, speed, kasi. Why? Anakimbizana kutimiza jambo fulani. Usipokuwa na kitu ambacho unataka kutimiza, you become too relaxed. Too relaxed. Lakini ukiwa na kitu cha kukitimiza, my friend, utakimbia mbio Na muombea mtu fulani leo, macho yako yafunguke na passion ingie ndani yako. Pokea katika jina la Yesu.
Maono yanasukuma watu. Maono yanapelekesha watu. Mtu mwenye maono ni mtu anayepelekeshwa,
anayepelekeshwa, anayepelekeshwa. Kwa nini? Kuna kitu nyuma ambacho kinamwambia una muda mfupi, muda wako umeanza kuhesabika, kuna mahali unatakiwa ufike, kimbia, nenda. Ninamwombea mtu fulani leo, ninakuambukiza maono siku ya leo katika jina la Yesu. Mtu fulani sema amen.
Leo kwa nini tunakwenda hivi? Ni kwa sababu kuna mahali tunataka tufike, na tuko duniani milele.
Vision will give you speed. Maono yatakupatia kasi. Namba 4, zi namba 4? Yes.
Maono, asikiliza hili kabla sienda point ya 4. Maisha yanachosha yanapokosa maono, na maisha yanakuwa exciting yanapokuwa na maono. Utamkuta kijana wa miaka 25 amechoka. Yaani kwa nini? Hana maono. Sikiliza, maisha yakikosa maono unazeeka upesi kuliko maisha yenye maono. Kitabu cha Yoeli anasema kwamba wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Mimi naamini wale watu wote wale walikuwa na umri sawa. All of them. Kilichowafanya wengine wawe wazee ni ndoto, na kilichofanya wengine wawe vijana ni maono. Kumbe maono yatakutunza uwe kijana na ndoto zitakufanya uwe mzee. Ndoto ni kitu gani? Ndoto ni bahati nasibu. Siku moja, siku moja, hey, utaniona mimi. Siku moja. Ni sasa alisema ukishindwa kuwa na maono ukiwa kijana utakuwa muota ndoto kama mzee. Ukikosa kuwa na maono kama kijana utakuwa muota ndoto kama mzee. Muota ndoto. Lakini Ibrahimu, sikiliza, uzee sio umri. Ibrahimu akiwa na miaka 75 alikataa kuwa mzee. Aliamua kuwa mtu wa maono. And at 75 Abraham saw something. Na kwa miaka zaidi ya 30 Ibrahim almost miaka 100. Miaka almost 100 Ibrahim, yani maono yalimuendesha. Maono yatakutunza wewe kijana zaidi. Ndoto zitakufanya uwe mzee zaidi. Mzee mwenye maono atamzidi kijana mwenye ndoto. Mzee mwenye maono yuko more active kuliko kijana mwenye ndoto. Nimegundua maono yanakutunza uwe stronger. Kwa sababu vijana wenu wataona maono, na maono yanahitaji kukimbia. Sawa? Ndoto inahitaji kulala. Maono yanahitaji kufanya nini? Kukimbia. Na utukufu wa vijana ni nini? Ni nguvu zao.
Unahitaji nguvu kukimbia.
My friend, unahitaji kulala kuota ndoto. Namba 4, maono yanakupa nidhamu na kanuni katika maisha.
Maono yanakupa nidhamu na kanuni katika maisha yako. Utakuwa ni mtu wa kanuni unapotembea kwa maono, na utakosa kanuni, utakuwa ni mtu ambaye umekosa control unapotembea bila maono.
Living without vision is living carelessly. Life without vision is a careless life. Nimegundua watu wenye maono wako very careful. Wako careful na mambo yao. Careful, careful kwenye kuzungumza, careful kwenye mavazi, careful kwenye kula, careful kwenye kutembea. Watu wenye maono wako very careful na mahali wanakotembelea. Wako very careful na vitu wanavyovisema. Wako very careful na mahusiano. Very careful. Hawamleti kila mtu karibu. Watu wa maono hawafanyi kila kitu. Watu wa maono wako careful hata na mavazi wanayovaa. Kwa sababu mavazi yako yanatambulisha pia maono yako. Watu wa maono ni watu ambao wako more than careful in their lives.
Watu kosa control wanapokosa maono. Control. A destiny helper anageuka kuwa ni mpenzi unapokosa maono. Maono will keep you in control. Maono. Watu wenye maono ni watu ambao wanaishi maisha yenye kanuni. Kanuni gani hizi? Namba moja, kanuni au nidhamu ya muda. Nidhamu ya muda. Watu wenye maono hawapotezi muda. Wanatumia muda kwa vitu vinavyofaa. Ukikosa maono utakuwa na nidhamu ya muda wako. Maono yatakupatia nidhamu ya muda. Kitu namba mbili, maono yatakupatia nidhamu ya mahusiano. Sikiliza, maono yanahitaji muda, yanahitaji watu, lakini unahitaji nidhamu ya mahusiano na watu. Sio kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Sio kila mtu anafaa kusikiliza siri zako. Sio kila mtu wa kumwambia maono yako. Kuna watu ukiwaambia maono umekufa. Namkumbuka Herode aliwaambia wale mamajusi, nendeni mkapeleleze sana habari za huyo mtoto, kisha nileteni taarifa ili mimi nami niende nikamwabudu. Hivi ni kweli Herode alikuwa na mpango kwenda kumwabudu Yesu? Nini kilitokea alipokosa nafasi kwenda kumuona? Aliua vijana wote wa kiume. Kuna watu ukiwaambia maono yako wanayaua. Kwa nini? Alivyosikia mwenzio sivyo ulivyosikia wewe. Sauti ya Mungu ina adhabu. Sauti ya Mungu ina nguvu kwenye mambo. So kuna namna ambavyo umesikia kitu kile kile kilichomfelisha mwenzio, wewe unaweza kufanikiwa nacho. Lakini kuna watu ukiwaambia kabla ya wakati watayaua hayo maono. Unajikuta umebaki tuna story, niko na maono haya, niko na maono. Na sikiliza, unahitaji kuwa na nidhamu ya mahusiano. Nani wa kuhusiana naye? Kuna watu leo, maisha ulionayo leo ni kwa sababu ya mahusiano ulionayo. Your relationship, your associations. Usiende na watu mahali ambako hawaendi na wewe. Don't go with people who does not go where you are going. Usiambatane na watu ambao hawaendi unakoelekea. Nidhamu ya mahusiano. Jali watu unaozungumza nao. Kuna watu ambao kila ukizungumza nao ukimaliza lazima ukafanye toba ya siku mbili. Toba. Midomo amekuchafua kwenye mdomo. Kwa sababu you will always end like your friend. Utaishia tu kuwa kama rafiki yako. Be careful of who you call a friend. Uwe makini na mtu unayemtaja kuwa rafiki. So nidhamu ya mahusiano. Your friend who does not go to your direction does not qualify to be your friend. Namba tatu, nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha. Now, nini njia ya maono? What is the way of vision? What is the way of vision? Bwana Yesu asifiwe. Njia ya maono. Namba moja, gundua hayo maono. Discover the vision. Yagundue. Yaani gundua mipango ya Mungu kwa ajili yako ya wakati huu. Gundua mpango wa Mungu kwa ajili yako kwa mwaka huu. Discover your vision. Discover your vision. Gundua Mungu anachokuambia. Mungu anazungumza kila wakati, ni kazi yetu si kugundua anachokizungumza. Gundua. Gundua Mungu ananiambia nini leo. Gundua Mungu anataka nini 2024. Nimegundua kufeli kwa watu wengi ni matokeo ya kutogundua walichotakiwa kufanya jana kitakachofanikisha leo. Kuna mambo unapaswa kufanya leo yatakayokufanikisha kesho. Unahitaji kudiscover. Discover vision for you. Discover God's plan for your life per time. Gundua mpango wa Mungu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Gundua ni matokeo gani unayotamani kuyatimiza. Unataka kupata nini? Unataka kufika wapi? Labda mwaka jana nilikuwa mzembe, na uzembe wangu ukanipelekea nipate matokeo haya. Lakini mwaka huu nataka kufanya jambo jipya. Gundua hiki. Gundua vitu unavyopaswa kufanya. Vision is a discovery. Kugundua hatua ambazo zilikuwa zina miss mwaka jana. Gundua. Sikiliza, ukiendelea kufanya yale yale uliyoyafanya mwaka jana, the best place utakapoishia ni pale pale ulipofikia mwaka jana. Change your approach to change your results. Gundua unachopaswa kufanya this year and go ahead and do it. Mtu mmoja alitafsiri ukichaa insanity. Insanity means doing the same thing, the same way, in the same direction, expecting different results. Ukichaa ni kufanya jambo lile lile, namna ile ile, wakati ule ule, kwa namna ile ile, na kutegemea matokeo tofauti. Hiyo ni dalili ya ukichaa. Unataka kupata matokeo tofauti? Gundua unachopaswa kufanya mwaka huu. Kabla hujaanza kuwaza unataka kujenga, jiulize unataka ufanye nini ili uweze kujenga. Jiulize kabla hujawaza Mungu akufanyie nini, jiulize unataka kufanya nini Mungu. Kwenye maombi yako anza kuya analyze. Nataka mwaka niolewe. Okay, wewe unataka ufanye nini kwa Mungu ili kwamba kusaidie kwenye hilo jambo? Gundua the missing link. Gundua. Namba mbili, yamiliki hayo maono. Possess the vision. Gundua, then possess the vision. Na maanisha nini kupossess maono? Namba moja, namaanisha be united with the vision. Yaani maono yako ya kufananie. Anza kufanana na unachokitaka. Be your vision. Become your vision. Become what you want to be. Become united with the vision. Maono yako yaanze kufanana na lugha yako. Maono yako yaanze kufanana na matendo yako. Maono yako ya imagine mtu anataka kugombea ubunge mwakani. Mwaka hata ajui kama kuna issue ya form ya ubunge. Anataka mwakani tarehe 25 nitagombea na nitapita. Ajui kama kuna chama, ajui kama kuna katiba za chama, ajui chochote kile. No my friend, usitudanganye bwana. Wewe una mpango wa kuwa mbunge. Anza kufanana na maono ulio nayo na mipango ulio nayo. Anza tukuone. Unajua mara nyingi we have become against our vision. We are standing against our vision. Begin to behave your vision. Anza kuwa na tabia za maono yako. Anza kuwa na tabia za maono yako. Mmoja marais wa nchi ambao tunaambiwa kwamba walikuwa na maono ya wanasiasa na kuwa rais wa nchi ni JK. Huyu JK. Unaambiwa toka ujanani kwake, yuko mdogo tu hivi, akiulizwa unataka kuwa nani, anasema nataka kuwa rais wa nchi. Na alijitengeneza namna hiyo. The man is a real politician. Yaani siasa iko ndani yake na yeye iko ndani ya siasa. A real politician. Akiamua kuchukua leo form leo ni shughuli. I tell you, is a real politician. Why? Aliyajua maono yake na akaanza kubehave kama maono yake. He began to behave that way. Begin to behave your vision. Let your vision be like you. Maono yako ya kufananie. Uanze kuzungumza lugha ya maono yako. Maono ambayo mwezi mzima hujazungumzia.
Sasa hivi ni mwezi wa tatu kuanzia Januari. Toka ipige issue ya Adam mpaka leo. Yaani maono umeyasahau kabisa. So mtu anakuuliza, ulisema kwamba mwakani utagombea kuwa hivi nikwambie. Dalili za hayo maono kutimia ni zero. Asilimia ya hayo maono kutimia ni asilimia ngapi? Zero. Be like your vision. Possess your vision. Lakini pia namaanisha pia possess the vision and let the vision possess you. Yamiliki maono na maono ya ruhusu kukumiliki. Maono ya watu wengi ni matamanio tu, sio maono. It's just a wish. It's not a vision. Vision is stronger than a wish. Mtu mmoja alisema, if wishes were horses, every beggar in this town would ride it. Kama wishes, matamanio, ndoto zingekuwa ndio farasi, nakwambia hata Matonya angepanda juu ya farasi. Kama ndoto zingekuwa ndio farasi, if wishes were horses, then every beggar angekuwa nayo ya kwanza. Kila beggar ana ndoto, kila ombaomba na ndoto. Usione amepangana pale TANESCO kusema wanazo ndoto. Ameondoka nyumbani amepanga kabisa leo anapoomba atafunga macho hivi, anajua lazima atapata kitu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. So imani hata wale jamaa wanayo. Sikiliza, maono sio ndoto. Sio right. Maono is stronger than a dream. Maono yana nguvu kuliko ndoto zako za mchana au za usiku. Maono yatakusukuma ufanye kitu. Maono yatakulazimisha ufanye jambo fulani. Maono yatakupeleka upande ambao hata mwenyewe hutaki. Maono yatakufanya behave tabia za maono husika. Maono, vision. Ninamwombea mtu fulani leo, pokea ubatizo wa maono katika jina la Yesu Kristo. Huku mbele tuangalie mambo ya kuyaepuka ili kama maono yako yasiwe choked. Nimegundua kundi ulilonalo linaamua the strength or the weakness of the vision. Bwana Yesu asifiwe. So let the vision possess you and let you possess the vision. Number C, maono yako ya ruhusu yawe ni sababu kwa nini unaishi. Ruhusu maono yako yawe sababu kwa nini unaishi. Maono yako yawe sababu ya ruhusu. Kumiliki maono manake ya ruhusu yawe sababu. Kwamba sababu yangu ya kuamka mimi leo asubuhi ni ili kwamba nitimize hiki. Asema kwa sababu hii niko duniani, kwa sababu hii ninaishi. Ruhusu maono yako yawe sababu ya kuishi. Ruhusu maono yako yawe sababu ya kwenda kwenye safari. Hata kama umetumwa na ofisi kwenda mahali fulani, let your vision drive you there also. Hebu watu wafahamu kwamba una kitu fulani. Inaweza kuwezekana sio 100% wafunulie, lakini at least tell them. Unapofanya hivyo, namuona Mungu akupeleka viwango vipya. Namuona Mungu akupeleka viwango vingine. Siku ya leo naona maono yakikupatia kasi katika jina kuu la Yesu Kristo.